Na leo tutazungumza na wageni wetu kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania au TADB. Kama ambavyo tunafahamu, zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wanajishughulisha na kilimo, na serikali ikaamua kuanzisha benki hii ili kuwaunga mkono wakulima kuhakikisha wanapata mikopo ambayo itakuwa na riba ambayo wakulima wenyewe wanaweza kumudu, lakini na huduma nyingine nyingine ambazo zitakuwa zikitolewa na benki hii. Tuko nao hapa studio, watatueleza hasa malengo ya kuanzishwa kwa benki hii kwa mapana yake zaidi, na ni kwa jinsi gani wamejipanga katika kuwafikia Watanzania katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Wageni wangu ni Thomas Samkyi ambaye ni mkurugenzi mwendeshaji TADB, karibu.
Asante.
Pamoja naye tunaye Francis Assenga, yeye ni mkuu wa mipango na sera kutoka TADB, karibu.
Asante sana.
Tuanze na Bwana Samkyi, hasa tueleze malengo ya kuanzishwa kwa TADB ni yapi?
Asante Flora. Malengo ya kuanzisha TADB ni kuziba mianya ya upatikanaji wa fedha kwenye kilimo kwa ajili ya shughuli za maendeleo, kwa maana ya kwamba kuna mianya, yani kuna nafasi ambayo imeachwa na mabenki ya biashara. Mabenki ya biashara kwanza hayafikii wale wakulima wadogo wadogo. Pili, yanakuwa na malengo ambayo ni ya kifaida zaidi, ya kibiashara zaidi kuliko malengo ya maendeleo. Kwa hiyo serikali ikaona ni bora ianzishe benki mahususi kwa ajili ya kujaza pale ambapo mabenki ya biashara yanashindwa kufika. Na hiyo mianya ni mikubwa kwa kweli katika kilimo.
Mianya ipi kwa mfano tunaizungumzia ambayo unaiona huku katika mabenki mengine?
Yaani kwa mfano, nadhani hata serikali imetamka mara kadhaa kwamba tunahitaji kubadili kilimo cha Tanzania kitoke kwenye kujikimu kiende kwenye kibiashara. Sasa ile tu kwamba kuna kilimo cha kujikimu ina maana kwamba mtu hawezi kukopa kibiashara, kwa sababu unakopa kama unalima kwa ajili ya kula wewe mwenyewe, huwezi kukopa mkopo. Kama unalima kwa ajili ya kula wewe mwenyewe na familia yako, huwezi kukopa alafu ukaweza kurejesha, kwa sababu zile hela yani utakachopata unakula.
Bwana Assenga, Tanzania kuna wakulima wengi, kuna mikoa mingi Tanzania bara, visiwani kule. Mmejipangaje katika kuhakikisha mnawafikia wote mpaka kule mashinani?
Ya, ndugu mtangazaji, benki hii kwanza ni benki ya nchi nzima kwa wakulima wote. Tuna mikakati maalum ya kuwafikia wote popote walipo, na walengwa wetu ni wakulima wote wa Tanzania. Sasa mikakati tulionayo ni kwamba kwa sasa tuna ofisi Dar es Salaam, lakini kama unavyojua benki hii ni benki ya maendeleo. Kwa Kiingereza benki hii ni benki ya maendeleo, kwa Kiingereza inaitwa DFI. Sio lazima iwe na matawi kila sehemu, lakini katika miaka 5 tunategemea kuwa na ofisi za kanda kama 6, lakini pia tutatumia teknolojia ya mawasiliano na habari TEHAMA, lakini pia tutatumia vyama mbalimbali vya ushirika, vikundi vidogo vidogo vya kuweka na kukopa na microfinance institutions pamoja na taasisi nyingine za fedha kama mabenki kwa ajili ya kuweza kufikia wakulima wale wale.
Mheshimiwa Rais alizindua benki hii hivi karibuni, kabla ya nane nane, kabla na ile siku ya nane nane kulikuwa kuna uzinduzi hapa Dar es Salaam na katika maonesho ya nane nane kitaifa. Sasa nataka kufahamu, imezinduliwa Dar es Salaam na ofisi zenu zipo Dar es Salaam, mnatarajia kuwafikia watu wote katika maeneo mbalimbali. Nataka kufahamu hasa mikakati ambayo mtaitumia ili kuwafikia katika maeneo hayo.
Kwanza kabisa kama nilivyokuambia, tutatumia mabenki, tutatumia vyama vya ushirika, tutatumia vyama vya kuweka na kukopa SACCOS, tutatumia benki za jamii zile community development, community banks, tutatumia pia vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwafikia huko waliko, kwa sababu wale wakulima sisi tutakao kuwa tutawapa mikopo tunapendekeza zaidi wale ambao wamejiunga kwenye vikundi. Ndio.
Kwa hiyo wao wamejiunga kwenye vikundi.
Labda kwa kuongezea hapo kidogo ni kwamba mpaka sasa hivi kuna wadau wengi ambao wanashiriki kwenye kujaribu kuleta maendeleo kwenye kilimo, lakini shughuli zao mara nyingi hazijaratibiwa vizuri. Pili, masuala aliyosema Assenga ya kuanzisha vikundi, kuna taasisi nyingi sana zingine ni NGOs ambazo zinaanzisha vikundi na kuwapa elimu wakulima. Sasa sisi kwa kuanzia, kwa sababu hatuna mtandao mpana, tutaanza kuongea na wale kusudi tuanzie kwenye vikundi ambavyo tayari vimeshasajiliwa vinafanya shughuli zake.
lakini vinakosa hela za mtaji. Kwa hiyo tutaanzia pale, alafu baada ya pale sasa tutaendelea kusaidia na wale wenzetu katika uundaji wa vikundi vingine na kuvikopesha. Kwa hiyo kipaumbele chetu ni vikundi vile vidogo vya wakulima wadogo wadogo.
Kwa hiyo wakulima wote wa ngazi zote mtawafikia,
Tutawafikia ngazi zote, lakini kipaumbele ni wakulima wadogo wadogo.
wadogo wadogo. Sasa na utaratibu, labda mtu akitaka kunufaika na huduma zenu afanyaje?
Kwanza ndio hicho alichosema mwenzangu kwamba kuwe na vikundi ambavyo vinashirikiana, na hivyo vikundi ni vile ambavyo ni
Vikundi labda kuwe na awe na akaunti katika utaratibu upi? Kwa mfano tunapozungumzia benki, wengi wanafahamu kwamba nitafungua akaunti, nitakuwa na labda naenda kuweka pesa sehemu fulani au napata mkopo pale. Sasa ni kwa namna gani anaweza akajiwekea akiba kupitia TADB?
Sawa. Sisi kama Benki ya Maendeleo tunaongozwa na kanuni za Benki Kuu ya Tanzania ambayo inasimamia mabenki yote yakiwepo ya maendeleo na ya kibiashara. Kwa upande wa benki za maendeleo haziruhusiwi kuchukua amana ndogo ndogo hizi za muda mfupi. Unaweza ukachukua amana, labda mtu anaweka hela na wewe kwa muda miezi 24 au zaidi, hapo ndio unaweza ukapokea. Lakini miezi 18, miezi 6, miezi 12 hairuhusiwi. Kwa maana hiyo tutaingia mikataba na benki za biashara. Kwa sasa hivi tuko na maelewano na benki ya TIB ile ya biashara. Wateja wetu watafungua akaunti pale, na siku zinavyokwenda tukiona wateja wanakuwa wako mbali na mitandao ya TIB, tutaongea na benki zingine ambazo zina matawi kule.
Bwana Senga, TADB inamilikiwa na serikali kwa 100%. Serikali ndio mbia mkuu, na hivi sasa kuna ushindani. Tunazungumzia ushindani na mnataka kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa ni cha kibiashara. Mmejipangaje au mnaweza kuruhusu wabia wengine wakajiunga na kuongeza mtaji?
Aha. Kwa sasa benki kama ulivyosema ni inamilikiwa na serikali na mmiliki ni msajili wa hazina. Hii ni benki ya maendeleo. Madhumuni yake sio faida, madhumuni yake ni kuleta tija katika maendeleo ya kilimo nchini. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa sio kujiendesha kibiashara na kutengeneza faida zaidi. Ukisema twende kwenye labda kuuza hisa kwenye soko labda la mitaji au la hisa, ina maana tunataka kujenerate faida. Lakini sisi kwa sasa serikali itaendelea kuwa mmiliki pekee wa benki hii, labda kwa siku za mbele za usoni, kulinganisha na maendeleo ya kiuchumi, labda tunaweza tukaangalia wabia wengine, lakini hapo ili uweze kuwa na wabia wengine inabidi uwe unajiendesha kibiashara zaidi. Kwa sasa tutakuwa ni ya serikali peke yake.
Sawa sawa. Lakini katika historia inaonyesha kuna mataifa mengine ambapo zilianzishwa benki kama aina kama hii, lakini hazikuweza kufanya vizuri. Sasa sijui TADB mmejipangaje kuhakikisha kwamba hii inakuwa ni habari ya muda mrefu, sio tu ndani ya miaka 3 au 5 hatuwasikii tena.
Asante kwa hilo swali, ni swali zuri. Ni kweli kuna mabenki yameanzishwa ya kilimo na yakashindwa, lakini yapo pia mabenki ambayo yamefanikiwa sana kwenye kuendeleza kilimo katika nchi mbalimbali. Na utakuta kwamba katika baadhi ya nchi yalikuwepo mabenki kama hayo zamani, yakaleta maendeleo, alafu kwa sababu baada ya nchi kuendelea basi yakaachwa kwa sababu nchi imeshaendelea. Lakini nchi nyingine yamefeli kwa sababu ya uongozi, uongozi na mtaji. Kwa masuala makubwa mawili, uongozi na mtaji. Ukiwa na uongozi, ikiwa na maana ya kuanzia bodi mpaka management, ikawa na sera nzuri za uendeshaji, halafu ukawa na mtaji wa kutosha, huwezi kushindwa kufanikiwa. Na mifano ipo, kuna nchi ambazo mpaka sasa hivi zina benki nzuri sana kubwa sana za maendeleo za kilimo kama China, kama India, kama Vietnam, kama Thailand, hata nchi zote karibu zote za Asia zina benki nzuri sana za maendeleo ya kilimo. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna uwezekano wa kufaulu na kufeli kulinganisha na uongozi utakavyokuwa na uwezo wa mtaji utakavyokuwa nao.